E bwana, derby ya Kariakoo imesogezwa mbele mpaka Juni 25. Maneno mengi sana yamezungumzwa kabla ya dabi kusogezwa mbele, lakini inaonekana Young Africans ni kama wamefurahi kweli kweli. Tuko na mwamba GB 64, nataka kujua amezipokeaje taarifa hizi za dabi kusogezwa mbele mpaka Juni 25. GB, kwema ndugu yangu?
E bwana, kwema kabisa.
Mambo yanaenda?
Mambo yanakwenda.
Dabi bwana imesogezwa mbele GB.
Nimeona taarifa kwanza zilitangulia picha za mama na viongozi wa Simba na Yanga. Umeelewa eh? Alafu baadaye ndio barua ya TFF ya kusogezwa mbele kwa dabi ikaja ikatoka ile taarifa. Lakini mimi nilivyoona tu ile picha, mama yuko na viongozi wa Simba, baadaye tena akaja mama yuko na viongozi wa Yanga. Nikajua moja kwa moja hapa kuna kitu kinakuja mbele. Nikawaambia watu pale kijiweni, nikawaambia hii dabi inaonekana mama ameenda kutafuta suluhisho. Na kwa sababu mama yetu ana akili nyingi, ameshatafuta suluhisho nyingi. Mama ndio alotafuta suluhisho la Faisal, leo unamuona anacheza mpira ni mama. Kwa hiyo hata ili sehemu yoyote Yanga akigoma, wewe mpelekee mama. Mama ndio dawa yao. Sawa eh? Lakini je, kikubwa tunajiuliza, hawa watu wao wamefurahia, yani dabi kutolewa tarehe 15 kupelekwa 25. Yeye anafurahia, wanafurahia. Je, matakwa yao manne yametekelezwa? Ndicho tunachokisubiria sisi. Si umeelewa? Walisema hawatocheza mechi ya dabi na wala hawatocheza mechi ya ligi nyingine yoyote mpaka mambo manne yafanya nini? Yatekelezwe, yatimizwe. Hapa ndo utapata utofauti wa mashabiki wa Simba na mashabiki wa Yanga, wanachama wa Simba na wanachama wa Yanga, uongozi wa Yanga na uongozi wa Simba, ndio utapata tofauti yao hapa ilipo. Sisi tulishikilia msimamo wetu, kama hatutatajiwa na watu wazibiwa, sawa, na ili swala halitashughulikiwa, hawa watu waliotuzuia hapa sisi kwenda kufanya mazoezi uwanjani, hatuleti timu, mechi ziliahirishwa. Si umeelewa msimamo? Alafu tuliongea mara hii, wao walisema hatuchezi mpaka mambo manne yafanya nini? Yaani kwanza Almas Kasongo ajiuzuru, sio wa bodi ya ligi. Pili, katibu Wilfred Kidao ajiuzuru. Tatu, wanataka bodi uhuru. Si umeelewa? Nne, wapewe sababu ya kuahirishwa kwa mechi, ndio watacheza. Sasa tarehe 25 wanaifurahia. Tarehe 25 haina tofauti na 15, ni yale yale. Yaani hapa ni Abdalla Mutadula. 15 25, witri witri.
Kwa maana GB 64, hizi taarifa umezipokea kwa furaha GB?
Mimi sina shaka, si watu wa mpira. Umeelewa? Sisi ni watu wa nini? Tunaheshimu, tunakiheshimu chama cha mpira, tunaheshimu sawa bodi ya ligi na tunaiheshimu serikali. Na ndio maana sisi hatuna lazi, tunafanikiwa katika mambo yetu. Unajua sisi ndo tunaipigania hii ligi. Ligi inapotaka kuvurugika, lazima sisi tusimame imara. Si umeelewa? Kwa sababu hao wanachotaka kuja kuivuruga ligi. Wakishaivuruga ligi, haya mambo yatakwenda mwishoni, tutakuja tutafungiwa na FIFA. Tutanyang'anywa AFCON. Si umeelewa? Tukishafungiwa na FIFA wanafikiri anapata hasara nani? Sisi tunashika, tuko ndani ya tano bora barani Afrika. Si umeelewa? Tunatarajia kwenda kucheza kombe la dunia ngazi ya vilabu. Sababu mwakani wanaongeza timu moja zinakuwa 5 au 6. Simba yumo. Sasa Yanga anaathirika na nini? Yeye yuko nje ya 10 bora huko. Kwa hata tukifungiwa ina maana yeye kimataifa hana effect. Sisi ndio wenye effect. Ndio maana sisi chochote kinachojiri tunafanya nini? Tunakipokea kwa mikono miwili. Na mimi nilivyoona zile picha, mimi nilikuwa na msimamo mkali. Kama unakumbuka msimamo wangu, niliwaambia viongozi wa Simba, kama mtapeleka timu mechi ikiahirishwa, sisi hatutakuwa pamoja na nyinyi. Lakini kutokana na hii the way nilivyoona ile picha ya mama na viongozi wa Simba, ya mama na viongozi wa Yanga, nikajua moja kwa moja hapa mama kashatia nini busara zake. Kwa mimi sina jinsi, mimi simpingi mama, na ndio maana mama miaka 5 tena tiki. Wilfred Kidao miaka 5 tena tiki. Almas Kasongo tena miaka 5 tiki. Karia miaka 5 tena tiki. Hapa hajiuzuru mtu, watataka watacheza, hawataki watacheza. Tarehe 25 tena waseme tena, waendelee tena na kauli yao hatuchezi. So alikuwa anasema hatuchezi kwa sababu ya mambo manne.
Sasa waendelee tena. Kwa hiyo ugomvi ushaisha, wamekubali watacheza, na hata wao wenyewe ukiangalia mtaani wamesema hiyo tarehe 25 tunafanya nini? Tunacheza. Ndio maana nikakwambia hawa wanaiogopa Simba. Walikuwa wanajua tu tarehe 15 watafungwa. Kwa hiyo tarehe 25 wataanza kuhangaika kwenye vibuyu vyao sasa. Umeelewa eh? Na ndio maana Ally Kamwe faster tukaposti. Ally Kamwe kaposti nini? Yes, alikuwa mbishi.
Kasema bwana hii haina kipengele hii.
Umeelewa? Kasema hii haina kipengele. Haya mambo manne yameshapatiwa ufumbuzi. Almas Kasongo kashajiuzulu. Umeiona barua Almas Kasongo kajiuzulu?
Na anakwambia kwamba maandalizi yaanze mapema wana Yanga wenzangu.
Ndio maana nikakwambia huyu mimi mtu anaitwa Ally Kamwe namjua sana tangu kwenye Ndondo Cup. Umeelewa? Si umeelewa? Namfahamu vizuri tu, huwezi sitishiki kabisa na maneno ya Ally Kamwe. Ni kilopolopo, yani yeye ni mlopokaji lopokaji. Sasa haya unaifurahia, umeichukia tarehe 15, unaifurahia tarehe 25. Tarehe 15 ulisema uchezi kama mambo manne hajafanya nini? Tena alikuwa anaonyesha vidole na meza anapiga. Sio ajiuzulu, katibu mkuu ajiuzulu. Umeelewa? Alafu bodi ya ligi wanaitaka huru iwe huru. Alafu na nini? Na ripoti ya uchunguzi. Je, tujiulize hapa. Wewe umeona barua yoyote ya hivyo vitu kufanyika? Ndio ujue huyu akili hamna kitu. Si umeelewa? Yaani hawa ni kama manyumbu fulani. Unajua mashabiki wa Yanga kama manyumbu yani. Anapoelekea mmoja njia ndio hiyo hiyo wote. Tayari wamemwona Ally Kamwe humu kati ya tiki nao mashabiki wao wote tayari washatia tiki. Kauli hatuchezi tena chafanya nini shakufa. Sisi tunamshukuru mama, tunashukuru TFF, tunashukuru bodi ya ligi. Uongozi wetu umebakia pale pale. Mechi tarehe 25 Simba hatuna shaka. Sisi muda wote sisi tuna timu bora, tuna uongozi bora, mashabiki bora, benchi la ufundi bora. Si muda wote hata tukiamshwa leo mechi kesho. Si Yanga tunacheza naye vizuri tu.
Muda wote
Na hii mechi sasa ndio itakuwa mbaya zaidi kwa sababu ndio mechi ya kuamua ubingwa kama fainali unavyoiona hii mechi. Si umeelewa? Angalizo kwa viongozi wetu wawe makini na mechi mbili tunazoenda kucheza. Lazima atataka tupoteze pointi hapa ili tukikutana kwenye dabi hata ukimfunga bingwa yeye. Kwa hiyo hizi mechi mbili kunatakiwa kuwa na uangalifu mkubwa sana. Na maandalizi yawe makubwa zaidi ya dabi. Yaani hilo ndo angalizo linalotoka kwa viongozi wa Yanga, wa Simba. Kwa sababu hawa kama vile vipolo vinne walianza kupanga kwenye vipolo vinne, walijua tutadondosha point, hatukudondosha. Si umeelewa? Sasa hivi wakaona hata haiwezekani tukutane na Simba ikiwa hajadondosha point, na maana akishinda yeye ndo anakaa juu. Kwa cha kufanya hapa tugome. Kwa hiyo imesogezwa mbele, maana yake ligi tutacheza mechi ya mwisho tarehe 22, alafu ndo tarehe 25 nini? Dabi. Kwa ligi silipangwa iwe tarehe 22. Kwa hiyo tutacheza mechi mbili, alafu mechi ya mwisho ndo tutacheza mechi ya nini? Mechi ya dabi. Maana yake mechi ya dabi ndo itakuwa mechi ya kufunga msimu na kombe litakuwa wapi? Uwanjani. Sasa angalizo kwa viongozi wetu, umakini mkubwa sana unahitajika kwenye hizi mechi mbili. Instead of otherwise tutadondosha point tukifanya masiala hapa hapa, ili mechi ya dabi hata tukimfunga ule itakuwa haina nguvu tena. Na na uhakika Simba akishinda mechi zake mbili tena, hawatarudi tena kwenye mgogoro wao. Watacheza lakini kwa shida.
watasema tena wacheze.
Oh, wewe unajua hawa vigeugeu.
Kwamba Simba akishinda mechi zake mbili hizo zinazofuata
Wataanza tena chokochoko hawa, wataanza kuuliza vipi, mbona Kidao hajajiuzulu? Mbona Almas Kasongo bado yupo? Mimi nawafahamu vizuri hao. Umeelewa? Lakini kiuhalisia, yani mimi yani it does not make a sense. Sijui umeelewa eh? Yaani umegoma tarehe 15. Sababu za kugoma we nini? Walisema ni 4. Na mpaka alikuwa anapiga meza Ally Kamwe. Si umeelewa? Umekubali tarehe 25. Haya matakwa yako manne yamefanya nini? Yametiki. Yamefanywa kazi kwamba Almas Kasongo tayari kashajiuzulu. Wilfred Kidao kajiuzulu. Ushaikiwa bodi huru kama La Liga. So walikuwa wanafananisha na La Liga South Africa. Ripoti ya uchunguzi wa mechi kuahirishwa umepewa? Yaani tuache ujanja ujanja. Mimi nilishawaambia. If we want the development of these clubs, yani Simba na Yanga na mpira wetu pamoja, basi tuondokane na uhalisia wa dabi. Si umeelewa? Dabi ibakie kiwanjani, sio nje ya uwanja. Tutashindwa kuviendeleza hivi vilabu.
Sawa? Tutashindwa kuviendeleza nini hivi vilabu kwa sababu ya matokeo ya dabi. Leo kuna wachezaji wangapi mahiri wanapotea kwa sababu ya matokeo ya dabi? Manula kapotea kwa sababu ya dabi. Ni golikipa bora sana. Kina Kevin Yondani, kina Mbwitwite, umeelewa, kina Shishimbi, umeelewa bwana? Kina Juma Abduli, Mwinyi Ngwali, Dante, wote walipotezwa kwa sababu ya dabi. Wote wamekuwa katika destructive margin due to derby result. Si umeelewa? Bates kapotea kwa sababu ya nini? Ya dabi. Kwa dabi inaweza ikakutengeneza ikakuweka kwenye constructive margin. Dabi inaweza ikakuweka katika destructive margin. Yaani dabi inaweza ikakutengeneza na dabi inaweza ikakubomoa. Sasa huku tuondokane nako. Yaani huo ushauri natoa kwa Simba na Yanga. Tuondokane na matokeo ya dabi. Matokeo ya dabi yaelekee uwanjani tu. Tukishacheza tumemaliza, tuachane na hiyo biashara. Na hii habari ya kacha kacha za kipumbavu, tarehe sijui nini, sijui kitu gani, muda navyo tuondokane navyo. Muda wote ikipangiwa muda wa mechi, tarehe yote ikipangiwa, twende tukacheze. Sio swala leo unaambiwa si tarehe Jumamosi ya Simba, Jumapili ya Yanga, sijui saa hii ya Simba, saa hii ya Yanga. Hivi vitu ni ujinga mtupu. Umeelewa? Na ndivyo vinavyoleta matatizo katika nini? Katika hii mechi, katika ratiba ya mechi ya dabi. Zinaweza zikapangwa ratiba ya mechi zote, lakini kwenye dabi pale inakuwa nini? Pending. Inakuwa box. Wewe unajua kwa nini? Wanagombana kuhusu tarehe na muda. Na kama itapangwa tarehe, tatizo litakuwa tena kwenye muda. Watu wanalumbana hata siku tatu nne pale. Watu wanaonga mpaka pesa, wapangiwe tarehe wanaotaka wao. Umeelewa? Na tuachane na hizi kacha za kishirikina. Yaani dabi bado wiki, mtu anaenda kuchungulia hii mechi ikoje. Tunafungwa, anarudi tena anagoma. Wote ni ushirikina, shirki. Lakini if you prepare your team well, you're going to get succession. Yaani me what I believe.
Kwa hiyo katika hili GB 64 tarehe 25 unapeleka timu wewe.
Sisi tunakwenda. Sisi tunakwenda. Umeziona zile picha?
Kwa maana picha ya mama.
Picha ya nani? Na nani? Na viongozi wa Simba. Picha ya nani? Ya mama na viongozi wa nini? Ina maana lile suluhisho limefanywa, usuluhisho umepatikana Ikulu.
Wewe ni nani upinge?
We nani upinge? Yani unajua serikali ina pillars tatu. There are three pillars of government. Kuna head of state, si ndio? The head ambaye ni nani? President. Hapo kuna judicial. The head ni nani? Umeelewa eh? Jaji mkuu, si ndio? Alafu kuna parliament. The head ni nani? Speaker. Alafu muhimili wa nne, hiyo ni mihimili mitatu. Muhimili wa nne ni nini? Simba na Yanga. Ndio maana linapotokea tatizo lazima serikali ije kusimamia muhimili wa nne. Sasa kama yule first muhimili wa kwanza wa nchi, head of state, mkuu wake ndio ametoa ishara eh? Zile ni ishara kwa jamani, nishakaa nao hawa. Nishakaa na viongozi wa Simba, nishakaa na viongozi wa Yanga. Alafu ndo taarifa inatoka. Yaani 10 minutes taarifa ya TFF inatoka, dabi imesogezwa mbele. Wewe unapinga wewe nani? Kwa hiyo wana Simba zangu tuvumilie, huu ndo mpira wetu, si ndo ligi yetu. Baba mwenye nyumba huwa hasusi chakula, na baba mwenye nyumba huwa hata chakula kiwe na chumvi nyingi, yuko na wageni anakula, anzi yeye kuna wa mkono. Huwa mara nyingi anajikongoja kongoja na wageni. Wageni ndio watakaoanza kunawa mikono, yeye anabakia wa mwisho, tena anakisifia chakula kitamu. Yaani hicho ndio kilivyo. Kwa hiyo sisi kama watu wa Simba, sisi ni watu wa mpira, ligi ni ya kwetu. Sisi tunajua ligi ni ya kwetu. Si umeelewa eh? Sisi ndo tumeibeba ligi, tumeitoa mapolini ligi mpaka tumeileta mjini. Sasa hivi inafahamika Afrika nzima, tunafahamika mpaka duniani. Kuna nchi inaitwa Tanzania inacheza mpira. Sisi. Kwani rais wa FIFA hapa alikuja kwa sababu ya nani? Viongozi wa mpira wote Afrika nzima walikuja kwa sababu ya nani? Sasa sisi ndio wenye mpira wetu hapa Tanzania. Kwa hiyo sisi hatuhitaji kuubomoa. Ndio maana huyu yeye anabomoa kwa sababu yeye hana effect.
Sawa sawa. Kwa hiyo GB 64 umewaona watani zako, mashabiki wa Young Africans, lakini pia wote wa wana Yanga wanafurahia hii dabi ya Juni 25. Unawaambia nini kama mashabiki wa Simba kwa hiki ambacho kinaendelea?
Unajua usifurahie mimba kabla mtoto hajafanya nini? Hajazaliwa. Sawa eh? Na usiandae nguo kabla hujamjua mtoto ni wa jinsia gani. Si umeelewa? Ndio alijue hilo.
Simba ni ile ile, Yanga ni ile ile. Yanga mapungufu ni ile ile yenye wachezaji waliochoka. Yanga ina mapungufu ya Azizi, Yanga ina mapungufu ya Okwasi. Yanga ina mainja alichungu mzima. Yanga ni ile ile. Hakuna mchezaji atakayeenda kufanyiwa upasuaji arudi hapa baada ya siku 10 awe yuko vizuri. Kwa hiyo Yanga ni ile ile. Simba ni ile ile. Yaani sana sana Simba ndo atazidi kuongeza umahiri na maandalizi ya hali ya juu. Mpanzu bado yupo.
Walikuwa wanamuogopa.
Ala. Waona walikuwa wanakimbia nini? Joshua Mutale kila siku zinavyozidi kwenda ndo anazidi kufanya nini? Anazidi kubadilika. Kwa hiyo hilo walitambue kabisa. Ila wakumbuke, wafurahie kwamba dabi tarehe 25, ila yale mambo yao manne bado hayajatimizwa. Yale yatatimizwa baada ya msimu kuisha. Tutaenda kukaa vikao vilabu vyote, sio wao. Wao hawaujengi mpira wa Tanzania na hawana nia ya kujenga mpira wa Tanzania. Wangekuwa na nia ya kujenga mpira wa Tanzania kama wanavyoongea, kwanza wangekataa mdhamini mmoja kudhamini vilabu 9. Si umeelewa? Sisi tuna mambo mengi mazito, tunasubiri msimu uishe ndio utajua Simba ni timu ya aina gani. Yaani msimu unaokuja ligi haichezwi mpaka mdhamini mmoja awe na timu moja. Sio mdhamini mmoja ana timu 9. Hicho kitu ligi hiyo haipo duniani. Leo ukienda Italy, Fly Emirates anamdhamini nani? Inter. Ukienda nani Ufaransa, Fly Emirates anamdhamini nani? PSG. Ukienda Spain, Fly Emirates anamdhamini nani? Real Madrid. Ukienda Uingereza, Fly Emirates anamdhamini nani? Arsenal. Kwani unataka kuniambia Fly Emirates anashindwa kuchukua Manchester, Liverpool zote akawa amezidhamini? Akazicompile together. Etihad, Man City. Liverpool Standard Chartered. Manchester Team Viewer. Kila mdhamini mmoja anadhamini timu moja. Sio natuletea ujanja ujanja, mdhamini mmoja anadhamini vilabu 9, alafu kuna kilabu kimoja katika hivyo 9 anakifadhili. Anaingiza nguvu zake humo ndani, anahitaji nini? Anahitaji marriage ili aweze kuendesha biashara zake. Si umeelewa? Kwa hiyo wakiangalia haya waliangalie na hili. Ila hili msimu unaokuja ligi, viongozi wangu, ili swala lazima lifuatiliwe. Tutapiga kelele mpaka tutahitaji mpaka FIFA, mpaka CAF wataelewa Tanzania kuna nini. Lakini kikubwa, umeelewa bwana, wasifurahie mimba wakati mtoto hajazaliwa. Simba ni ile ile. Mpanzu bado yupo, Mukwala bado yupo, Mutale bado yupo, Kibu ndo anaendelea na anataka kuwa mgeni rasmi katika hiyo mechi, aendelee na ukandaji.
Zungumza na mashabiki wa Simba sasa mara baada ya dabi kusogezwa mbele mpaka Juni 25.
Mashabiki wa Simba tuwe wapole. Si tusubirie siku 10 sio nyingi, hicho sio kiama. Sawa, kiama ndo kinakuwa mpaka leo hatuelewi, tunaambiwa kuna dalili. Lakini tarehe hujaambiwa, hii tarehe ishapangwa. Na siku hazigandi. Time is not a friend of human being. Si umeelewa? Huyu Bobu anakuambia time is not a friend of human being and don't play with time. Kwa hiyo muda hauna urafiki na mwanadamu. Time will tell, muda utatuambia, muda unasogea tu. Kwa hiyo leo ngapi? 13. Kesho siku 14. Wao wanajua zilivyosogea. Unajua Yanga walivyo ni sawa sawa na mtu anayedaiwa. Wewe ushawahi kudaiwa? Ushawahi kudaiwa? Hivi kwa mfano umemwahidi mtu bwana tarehe 30 nakupa hela yako. Ikibakia siku moja unakuwaje? Hapo hela huna. Hapo ukikutana naye tarehe 30 ile akikwambia bwana ndugu yangu vipi mbona nipe hela yangu? Akakwambia bwana nakupa wiki. Huna uhakika wa hela lakini akikupa wiki majonzi kwanza yanapotea, sio eh? Unajipa moyo unafurahia, si ndio? Kila muda unapozidi kusogea na wewe hali yako inazidi kuwa mbaya kama hela hujapata, si ndio? Ndio Yanga sasa. Yaani usiku wa deni ukawi kucha. Yaani sasa hivi wamejipa moyo. Dabi ndio maana nikakwambia hawa wanamuogopa Simba. Ndio maana umeona wamefurahi. Kwa nini? Usiku wa deni ukawi kucha. Siku zilikuwa zishasogea zimebakia siku 2. Violo vitete vilikuwa vimewakaa. Sasa hivi wamesogezwa siku mbele wanajifariji. Lakini siku hizi hazigandi, siku zinafanya nini? Tarehe ya leo sio tarehe ya kesho. Dakika moja ya leo ikipita ujue hairudi tena. Ndio time ilivyo. Ndio maana kwamba time will tell, time is not a friend of human being. Kwa hiyo wana Simba, si tutulie, siku hazigandi, siku zinakwenda. Si tuendelee na maandalizi, tujipange kwenye matawi, tuangalie hii dabi itakuwaje tarehe 25.